Leo karibuni sana Testimony TV. Leo ni siku ya Jumapili tarehe 18 mwezi wa 4. Nimetoka ibadani tayari, hapa nishatoka ibadani yani tayari. Sasa hapa ninachofanya ninaandaa, unaona hili roli la viriba hili, naandaa viriba vyangu hivi. Nilipotoka ibadani nikaenda msituni kutafuta hii miche ya mitiki. Naona mitiki hii bwana. Kwa hiyo nimeshaijaza hii mitiki yangu vizuri sana. Naiandaa hapa, naweka hapa, mvua ikija itanyeshea hapa. Mwisho wa siku itakuwa mikubwa, alafu nitaenda kupanda shambani kwangu huko na kujua mimi siri yangu. Hii ni katika tu kuhangaika hangaika na kujitafutia uchumi. Unajua haya maisha bwana ni magumu sana. Ukisema ukae utegemee tu mshahara haiwezekani. Ni lazima ujishughulishe yani. Unahangaika, unajaribu kila kilichopo mbele yako, unaangalia fursa, kila kilichopo mbele yako unajaribu. Maana usipofanya hivi bwana, maisha ni magumu sana na yanabadilika siku hadi siku. Huwezi kujua kesho utaamkaje, mambo yatakuwaje. Kwa hiyo yani unabadilika badilika na wewe kama vile maisha yanavyobadilika. Yaani kama vile hali ya hewa inavyobadilika na wewe unabadilika. Kuna baridi nivae sweta, kuna joto nitoe koti, hivyo yani. Na maisha yako hivyo hivyo. Usikubali kubweteka, unakaa unasubiri mshahara. Mshahara wenyewe mshahara posho. Mshahara ni posho tu. Kwa hiyo bwana inabidi uhangaike. Ndio kama hivi unaona hapa kuna viriba hivi. Unaona hivi viriba nimeshavijaza. Na yale pale ndo niliokotea shamba yale kwenye dishi. Na hapo kuna vimalimau kidogo nikaviokota, nimeviweka tayari naenda kuvipanda kwenye viriba. Lakini kule pia kuna viriba vingine ambavyo tayari nimekwisha kuvijaza. Umeona bwana? Ni katika nini? Kuhangaika hangaika. Ninaenda kupanda shambani kwangu. Tayari saa hizi kuna watu wako shamba wanaangamiza msitu, wanang'oa miti. Kwa hiyo wakishamaliza kung'oa ile miti ile, basi mambo mengine yatafuata. Nikishamaliza kutengeneza shamba langu na mwaga hii mitiki. Maisha ni magumu ndugu zangu, kwa hiyo inabidi tu tujibidishe bidishe. Ili roro hili nimenunua kwa ajili ya hiyo kazi yani. Mimi nikikuta kitu sehemu sikiachii, mimi natumia fursa yani. Mimi kila ninachokikuta mimi nabeba, tunapanda, vitakavyokubali vikubali, vitakavyokataa mbele kwa nyuma. Mimi I don't care. Kwa hiyo jamani, hebu tuhangaike ndugu zangu, tuhangaike. Life is very difficult. Oh, thank you. Msisahau kusubscribe kwenye channel yangu jamani, tuungane mkono. Si unajua tena mambo yenyewe yalivyo. Hapa kuna mambo mazuri sana. Hii channel ya Testimony TV kuna mambo mazuri kem kem, utajifunza vitu vingi, elimu na kila kitu. Karibuni. Nawapenda sana ndugu zangu. Si unaona jinsi viriba vilivyokuwa vingi? Si unaona? Unaona hivi viriba? Unaona hivi viriba? Yaani hizi ni heka heka hizi. Unaona bwana, yaani vyote nimejaza leo. Nilipotoka tu ibadani nikaona sina kazi, kuja nyumbani kulala hapana. Kabidi tu nije nihangaike hapa, hapa ndo nahangaika hapa. Si unaona bwana? Mambo ndo kama haya. Kwa hiyo bwana, tujibidishe jamani. Maisha yenyewe ndo haya haya, ada zenyewe ni gharama kubwa. Maisha yamebana. Kwa hiyo tunajishughulisha tu mdogo mdogo. Na hapa ni kabustani kangu hapa nimepanda panda mananasi mdogo mdogo. Yakizaa hapa tunakula hapa, tunaburudika mdogo mdogo. Lakini nikwambieni kitu, kuna bamia, kuna mboga za maboga. Yaani hapa pale nimewatika mbegu za Chinese na figiri, ili kwamba kukisha pambazuka na hizi mvua, basi mimi napanda mboga mboga. Hizi mboga mboga zitanisaidia kwa mifugo, lakini kwa ajili ya afya zetu wenyewe. Unajua tena umuhimu wa mboga mboga. Haka ni kabustani kanaendelea, ndio hivyo yani. Ile mitiki ile sijaanza leo. Naona mabamia haya, naona mamboga mboga haya. Unaona bwana, ile mitiki ile mimi napitaga tu polini huku naokota. Unaona miche yangu hii? Unaona ilivyokaa vizuri? Hujaipenda? Si imependeza? Eh. Unaokota tu kama wewe hivi. Wanaokuona wanakuona huyu naye huyu. Kasimamisha gari hapa naanza kuokota okota hivi nini aibu? Hamna aibu ndugu yangu. Unaona leo hii miti? Nikienda kuweka hapa nakwambia hii miche sio chini ya 100. Hivi unavyoiona hivi, hii hapa na hii hapa. Kwa hiyo sio mchezo yani. Sio mchezo yani. Tunahangaika. Haya maua maua, tunajua tena maua maua nini kwenye haya maisha tunahangaika tu. Kwa hiyo karibuni, msiache kusubscribe channel yangu Testimony TV. Ciao.